Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa jina naitwa Jesca Fedes Mdala, natoka kijiji cha Kinazi, wilaya ya Buhigwe, mkoa wa Kigoma. Napenda kushuhudia matendo makubwa ambayo Mungu alinitendea. Mimi niliugua ugonjwa wa moyo. Mapigo ya moyo yalinitesa sana kwa muda wa miaka 7. Nilikuwa sifanyi kazi yoyote, halafu nilikuwa na madonda ya tumbo tumboni. Hivyo walinipeleka kila hospitali, walinipeleka hospitali ya Kitete hawakupata ugonjwa, wakanipeleka Mwanza, wakanipeleka Bugando, ndo akapata tatizo. Waliponitibu lile tatizo halikuisha mpaka nilipoombewa halikuisha, lakini tatizo likawa pale pale. Mwisho wa maumivu yakiwa makubwa, mimi nikajikabidhi mikononi mwa Mungu, nikasema Mungu, kama ni wakati wangu niko tayari kufa, lakini kama una kusudi na mimi naomba uniambie, maana nimeteseka sana, kufa sifi, kupona siponi. Nikasema Mungu, kama mimi niona una kusudi na mimi nikutumikie, basi naomba uniambie kusudi lako. Nilipoomba maombi hayo, kama usiku nililetewa ndoto nikiwa kwenye sherehe ya ubatizo. Sasa nikiwa kwenye sherehe ya ubatizo, nikatoka nje nikamwona mwanamume amekaa mlangoni, halafu anachota mahindi kwenye kitunga, ananikabidhi kwamba Jesca, kapande mbegu izae matunda. Halafu baada ya kupokea ile mbegu, kwenye mkono mwingine alikuwa ameshika karatasi za limu, zile karatasi na zilikuwa zimechapwa na mashine, maandishi yanasomeka kwamba Jesca, umeshinda, nenda chuo cha ualimu. Halafu huyo mtu akatoweka. Nilipoendelea kwenda chuo cha ualimu sikujua ni wapi, nikakutana na mwanaume mwingine akaniuliza, je, Jesca, umepata hati yako ya ushindi? Nikasema nimepata, nenda chuo cha ualimu. Nikamuuliza ualimu ni chuo kiko wapi? Akasema nenda kiko pale. Nilipoenda nikakuta kuna geti, halafu nilipoingia ndani ya geti nikakuta kuna makwaya yanaimba. Kwa ni kwenye ndoto, maono usiku. Halafu baada ya yale maono kuona kwamba niko nimefika kwenye kile chuo, nikawauliza wale wanaoimba, nikasema na mimi nimeletwa hapa. Wakasema umeletwa hapa, lakini kuna utaratibu, nenda kwa mkuu wa chuo. Nilipoingia ofisini sikumuona mtu, halafu nikatoka kwenye yale maono. Kujikagua, nimepona ule ugonjwa na lile tatizo limeisha. Maana nilikuwa sina uwezo wa kufanya kazi wala kubeba dumu la lita 5 la maji wala kusonga hata ugali wa mtoto mdogo, nilikuwa sina uwezo. Lakini tangu siku hiyo ndo nilipokea uponyaji baada ya kuona hayo maono ya uimbaji. Halafu nikarudi nyumbani sasa nikaendelea na ushuhuda. Halafu baadaye nilipokawia kufanya hii kazi ya Mungu, maana sikujua kusudi ni nini, nikarudia tena kuugua. Niliporudia tena kuugua, wakanipeleka vyumba vya maombi. Nilikuwa naumwa tatizo la moyo, mapigo ya moyo yalikuwa naenda kwa kasi sana, na moyo ulikuwa unauma sana na kuwa kidonda, mpaka ikapelekea kule kuwa kidonda nikawa bubu miezi 7, siongei miezi 3, halafu natumia kuongea kwa kalamu. Miezi 7 nilikuwa na hali mbaya, sina uwezo wa kuinuka nilipolala, wakinilaza hapo hapo, halafu moyo unaenda kwa kasi sana, halafu wanatumia kunilisha vyakula, sina uwezo hata wa kutumia chakula, wala sina uwezo hata wa kunyanyua mtoto mchanga, au sina uwezo wa kusonga hata ugali wa kula mimi peke yangu. Sasa hapo ule moyo ulivyokuwa unaendelea, mapigo yanaendelea kwa kasi sana, mwisho moyo ukawa kidonda. Nikiongea tu hata neno moja ninatonesha kidonda. Halafu nikaamua kunyamaza. Sasa kule kunyamaza kukanipelekea kuwa bubu miezi 3 kati ya hiyo miezi 7. Wakanipeleka hospitali ya Itigi tena, nikakutana na madokta bingwa, wakapima vipimo vyote, wakakosa ugonjwa. Baada ya kukosa ugonjwa, niliporudi nyumbani zaidi tu walinifanyia maombi. Waliponiombea, halafu nikashuka mbele za Mungu, nikamwambia Mungu, ninarudi tena miguuni pako. Najua mimi ni mkosaji, una kusudi na mimi, naomba uniambie kusudi na niko tayari kukutumikia kwa kazi yoyote utakayonituma. Baada ya kuomba maombi hayo tena, nikaletewa maono safari ya pili usiku. Nikaona kuna mkutano mkubwa wameuandaa, wachungaji wamekaa na kwenye meza kuna Biblia, lakini hawako wanahubiri. Nikawauliza, kwa nini hamuko mnahubiri kwenye huu mkutano? Wakasema tumekosa mtu wa kushuhudia na mtu wa kuimba. Baada ya hapo wakaniuliza, je, una wimbo?
Nikaona wananipa maiki, ninaimba, nazunguka kwenye ule mkutano wote unashangilia. Basi baada ya hapo nikatoka kwenye yale maono tena. Nilipotoka kwenye hayo maono nikajikagua nimepona kabisa. Basi baada ya kupona kabisa nikamshukuru Mungu, nikasema Mungu, kumbe una kusudi ili nikutumikie kwa njia ya uimbaji nikiwa peke yangu. Nikamwomba Mungu kwamba usiponiwezesha mimi wala siwezi. Hii huduma ni kubwa, hii huduma ni ngumu, lakini Mungu kiniwezesha na kunipa nyimbo we mwenyewe, nitaiweza kwa msaada wako. Nikaendelea kuombea kipawa hiki mwaka mzima sikupata nyimbo. Nilipoendelea kumbembeleza Mungu, halafu mtumishi mmoja nikamshuhudia, akaniwekea hitaji, akaniambia kwamba nimeambiwa kwamba usambaze zile elimu, yani usambaze ushuhuda makanisa 20, ndipo nyimbo zako zitafunguliwa. Nilipoanza hiyo huduma ya kusambaza ushuhuda makanisa 20, makanisa matano tu nikaanza kutunga wimbo. Natunga wimbo, natunga wimbo. Nilimaliza yale makanisa 20, niko naimba, natumia kupiga makofi. Mwisho baada ya watu wanajengwa na zile nyimbo, wakanishauri kuchonga biti. Na mimi kwa sababu nilikuwa mgonjwa muda mrefu, tulikuwa tumeishiwa pesa, hatuna pesa, nikashika vibarua kwa ajili ya kuchonga biti. Naenda kuchonga biti, halafu nashika vibarua ili nilipie. Nikachonga biti nyimbo 10. Halafu baada ya hapo nikawa natembeza ule ushuhuda na ninaimba kwa biti. Basi nilipoenda kuimba mjini, kanisa moja la Bangwe Anglikana, wakajengwa na zile nyimbo, wakanishauri kurekodi. Mtu mmoja alikuwemo producer kanisani, akakubali kunibeba kwa kunidhamini kurekodi kwa mkopo. Sasa akanirekodi hizi nyimbo, akanirekodi albamu nzima audio. Nikawa natembea na zile nyimbo, naendelea kumtukuza Mungu. Nilikuwa nashuhudia jinsi Mungu alivyoniponya kwenye hayo magonjwa kwa kupitia maono yake juu ya huduma hii ya uimbaji. Watu wakajengwa sana zile nyimbo, wakanisapoti pesa, nikaenda kulipia ile deni yote ikaisha. Baada ya kuugua safari ya pili, kaka zangu wakasema kwamba niende kutibiwa mara ya pili. Mimi nikakataa. Nilipokataa nikasema msaada huwa naupata kwenye maombi. Basi wakanipeleka kwenye maombi, nikalazwa kwenye maombi. Baada ya kulazwa kwenye maombi, wale kaka zangu ikabidi wanaokaa mikoani ikabidi waje kunitazama. Waliponikuta kwenye maombi, waliwatukana wale waombaji kwamba mpaka mkakaa na mgonjwa ana hali hii, hana uwezo wa kuinuka wala hana, ananyweshwa uji na ninyi hamna vipimo, kwa nini hamkumpeleka hospitali? Wakanichukua wao wenyewe wakanipeleka hospitali ya Nyamasovu Manyovu. Wakawaambia madaktari, tunaomba huyu dada mmtibu kwa gharama zote tutalipa. Lakini wale madaktari walijitahidi, vipimo vyote vikashindwa. Wakawaita wazungu, wakapima vipimo vyote vikashindwa, wakasema hana tatizo. Wakati huu mimi moyo ninasumbuka sana, unaenda kwa kasi, yaani kila ninapougua tatizo langu lilikuwa moyo. Kwa hiyo waliponirudisha wakanipeleka Maweni. Maweni wakapima vipimo vyote, hakuna tatizo. Halafu wakaniambia wanipeleke Muhimbili. Sasa nikawaambia kwamba kwa hali ambayo ninayojisikia maumivu niliyo nayo, nikienda kwenye gari wala siwezi kufika Muhimbili. Naomba mniache nitumie angalau dawa kidogo, nikipata nafuu nitakuja Muhimbili. Wao wakalazimisha niende kwa haraka. Sasa walipolazimisha wakanipeleka sasa hapo Itigi, kwamba wanipime Itigi waone kwamba tatizo ni lipi linalonisumbua. Hapo Itigi nikakutana na madaktari wametoka Mwanza, madaktari bingwa wamekuja Itigi, wakawaambia hao, huyu alishatushinda, maana alishatoka katika Itigi, lakini hatujawahi kupata tatizo lake. Wale madaktari tena wakaitana, huyu anapima, namuita daktari mwingine, wakasema tumeshindwa kujua tatizo la moyo wake. Wakashindwa wote. Ikabidi waliposhindwa wakanilazimisha sasa kwamba ikishindikana kwenda Muhimbili, basi wanipeleke nchi za nje kwa ajili ya tatizo la moyo. Mimi nikakataa. Wakasema tukupeleke huko, mimi nikakataa. Ikabidi nilikuwa nakataa kwa maandishi, maana nilikuwa bubu.
Ikabidi nitoroke sasa, nitoroke kutoka hapo Singida, halafu narudi Kigoma. Kwenye basi siongei, natumia kuandika karatasi na waonyesha makonda. Nataka kurudi Kigoma kwenye maombi ili ule msaada wa maombi unisaidie. Yaani nilipotoroka kutoka kule, yani walikata mawasiliano mwaka mzima, nikipiga simu hawapokei, na wakasema kwamba tangu sasa hatutakusaidia shida yoyote utakayokuwa nayo. Na nilikuwa na watoto watano na wasomesha sekondari, wakakataa, wakasema usituhusishe na kazi yoyote ya kusomesha watoto, huyo Yesu wako atakusaidia kusomesha, na usituombe pesa yoyote. Mimi nikasema kwamba Mungu ninayemtumikia atanisaidia, na mpaka sasa Mungu amenisaidia. Hao watoto wamemaliza, wawili wameenda chuo kikuu na wengine bado wako sekondari. Sasa mwaka huu ndo wanaanza sasa wale kaka zangu kuamini mmoja mmoja, naanza kunisaidia kusomesha watoto tena. Kwa hiyo niliporudi Kigoma kwenye maombi, wakaniombea, yani waombaji waliomba mpaka wakachoka hiyo miezi 7. Ilikuwa ni kanisa la Anglikana huku huku mimi, maana mimi ni Mwanglikana, huku huku kanisani kwetu kijiji cha Kinazi. Ndio kulikuwa na kundi la maombi, wakanisaidia maombi mpaka waombaji walichoka kuniombea. Akanibeba mchungaji kwa dozi ya maombi mara 3 kwa siku. Asubuhi anakuja kuniombea, mchana ananiombea, na jioni ananiombea. Miezi 3 ndipo nikafunguka mpaka nikaongea. Na nilipofunguka nikamwambia Mungu, nikasimama kanisani nikasema kwamba tangu leo namwambia shetani kwamba ashindwe ili nisimamie kusudi la Mungu aliyotaka nimtumikie. Kwa hiyo tangu hapo nilipofunguka, nina miaka sasa 3 tena naendelea kuimba. Hilo tatizo halijarudi tena. Na mpaka makaka zangu wanashangaa mpaka sasa wanashangaa, wanasema huyo Mungu wako ana uwezo, maana ulipona kwa maombi, sio kwa hospitali. Kumbe niligundua kilichonisaidia kupona, ile imani niliyosimama ili kumtegemea Mungu ndio ilinipelekea kwenye kusudi sasa, kwamba Mungu amekusudia nimtumikie kwa njia ya uimbaji. Nilipoanza kuzungumza, maana hii ilikuwa mara ya pili nimesha rekodi hii audio. Nilipoanza kuzungumza, nimeanza kuzungumza tu, lakini yale maumivu yalikuwa bado hayajapona. Sasa nikasema kwamba mimi japo kuwa sijapona na sina uwezo wa kuongea na mtu kama saa nzima, lakini kwa sababu ni kazi ya Mungu ili nimshinde shetani, nitakuwa naingia madhabahuni, wananipigia wimbo, kama siwezi kuyumba lakini naimba. Lakini natoka nyumbani sina uwezo wa kuimba, lakini nikisimama madhabahuni wakipiga wimbo tu ninaona ninaimba, halafu ninaumaliza. Yaani shetani alichotaka kukataa, alitaka kukataa nisimtumikie Mungu kabisa. Lakini nikapata ushindi huo kwamba japokuwa nilikuwa nakuwa na maumivu makubwa, lakini nilijilazimisha kwa ajili ya kazi ya Mungu kusimama kwenye madhabahu, na kila niliposimama kwenye madhabahu kuimba, na ndivyo nilivyofunguka zaidi na kupona zaidi. Ndo sasa niko naendelea kumtumikia Mungu kwa njia hii ya uimbaji. Mpaka sasa naendelea kutembea makanisani, wengi wananialika kwenye mikutano hii huku Kigoma, kwa sababu sijajaliwa kuingia katika makanisa ya huko mjini, bado natumika hapa hapa Kigoma. Yaani nikisema kwamba niwe mvivu wa kuendelea na hiyo huduma, fimbo ni ile ile ya ule moyo. Kwa hiyo jinsi ambavyo watu wanatamani sana wakisikia nikiimba, na mimi ninahamasika sana kuendelea kufanya hiyo kazi ya Mungu, japokuwa huku kijijini walishanizoea na kuna changamoto, hata kama ukiimba vyaaje hawakutazami, lakini nikitembea sehemu nyingine, hasa kwenye mikutano, unakuta wanashangilia mpaka mimi mwenyewe nashangaa kwamba huu uwezo Mungu umetoka wapi? Hii neema imetoka wapi? Mbona nilikuwa sisitahili? Watu wanashangilia sana na wanapenda kunialika kwenye hii mikutano midogo midogo ya huku kijijini. Hata makanisa mengine hapa kijijini wakiona mkutano tu sokoni wananialika kwamba njoo uhudumie kwenye mkutano. Kwa hiyo na mimi naipenda hii huduma, siwezi kuiacha kwa sababu Mungu aliponitoa ni mbali, na ninajua kwamba Mungu ana kusudi na mimi, nikiacha tu fimbo ni ile ile ya ule moyo. Nilichogundua kwamba shida ya kuugua haya magonjwa halafu nikiwa nafunguka, niligundua kwamba kumbe kuna kitu Mungu aliniwekeza ndani cha huduma au karama aliyonipa, kwamba mpaka ile karama itoke ndani yangu iwasaidie watu, iwajenge watu.
kwa lile neno lake ambalo limepandwa ndani yangu. Kwa hiyo baada ya kugundua kwamba kumbe nimebeba kusudi la Mungu, ndio maana huwa ninaugua tatizo hili, na kila ninapomulilia Mungu kwamba niko tayari kukutumikia, basi ninapona. Ndio nikagundua kwamba kumbe nimebeba kusudi la Mungu. Mimi baada ya Mungu kunipa hayo maono ya uimbaji, siku ile nione nikiwa naimba kwenye maiki, nikizunguka kwenye mkutano kwenye maono, nilimwambia Mungu kama ni kusudi lako ili niamini, nikasema utaniletea ufunuo mwenyewe, niwe natunga nyimbo mwenyewe. Na ndiyo maana ilinipelekea mwaka mzima sijapata nyimbo, nilisubiri nitunge mwenyewe nyimbo. Kwa hiyo Mungu akanijalia hiyo neema ya kutunga nyimbo mimi mwenyewe. Kila nyimbo, albamu hizo zote mbili ni ufunuo wa Mungu ambao umenijalia neema tu mimi nisiyestahili, ninatunga mwenyewe. Huwa napata ujumbe usiku, yaani usiku nikilala ninasikia mtu anaimba sauti na maneno, naletewa kifungu hiki kimoja au naletewa chorus. Pale usiku nikisikia ule wimbo ninaamushwa. Nikiamka nachukua Biblia, nachukua na karatasi, ninaandika ule wimbo. Nikiandika ule wimbo nalala tena. Kwa hiyo nikiletewa hicho kifungu, ni kazi yangu mimi tulia ndani na Biblia, ili kusudi Roho Mtakatifu anipe mafunuo mengine ya kueleza ule wimbo mpaka ujumbe ujulikane mpaka mwisho wa ujumbe. Na pengine ninatunga nikiwa nimetulia tu, nasikia kama sauti inakuja, naanza kuimba wimbo ambao siufahamu. Nikianza kuimba tena ile sauti, na kama kesho yake naukumbuka, siku tatu naukumbuka, basi najua kwamba huu ni ujumbe wa Mungu. Naanza kuchukua Biblia na kalamu na daftari, halafu naanza kuandika kibeti na chorus na nini mpaka sehemu ya kusolo na sehemu ya kuitikia. Huwa ni hivyo tu.
Kwa yule ambaye hafahamu ama pengine ndio anafungulia redio yake, alikuwa hajasikia vizuri ama hajaelewa, unaweza ukatukumbusha ugonjwa wako hasa ulikuwa unausumbuliwa na nini na ulikuwa unaugua kwa kiwango gani, ulikuwa umefikia kwenye hatua ipi katika swala zima la ugonjwa wako?
Yaani ugonjwa wangu ulikuwa moyo unaanza kushituka, halafu ukishituka unaenda kwa kasi. Sasa ukianza mapigo kwa kasi mpaka mwezi unaisha bila ule moyo kutulia. Na wakati wa usiku nilikuwa nateseka sana, yaani moyo ulishituka na kwenda kwa kasi, halafu mwili wote unafumuka jasho, halafu naishiwa na nguvu, halafu nateseka, halafu na waya waya, naishiwa na nguvu, halafu wanaita watu, wanakusanyika majirani kwamba yule mama sasa anaondoka, mara imebadilika. Kila usiku walikuwa wanaita majirani, nyumba inalala imejaa. Miezi yote niko kwenye mateso. Kuna kipindi ambacho hali ilikuwa mbaya, ilikuwa saa 5 mchana, wakaenda kumchukua baba yangu mzazi shambani, wakamwambia kwamba yule mtoto wako sasa njoo uone hali yake imekuwa mbaya. Majirani wote wakakusanyika, wakaenda kuwaita wachungaji, wakakusanyika. Ndo sasa watu wa kitongoji wakalazimisha, wakasema tupige ngoma sasa hivi tumuokoe, ili tumpeleke Maweni, wengine tumpeleke hospitali ya Matiazo, wengine tumkimbize Itigi, wengine tumkimbize wapi. Hali ilikuwa mbaya, wote wanalia, wote wamekata tamaa kwamba huyu mtu haponi. Na hali yangu ilikuwa mbaya kabisa, na mimi nilikuwa naona mauti iko karibu, na watu wanateseka sana, wanahangaika kwa ajili yangu. Wakaenda kumuita mume wangu shambani kwamba njoo uone hali yake imekuwa mbaya leo. Siku hiyo nyumba ilishinda imejaa mpaka sasa. Wakapigia kaka zangu ndo wakasema kwamba msimpeleke hospitali ya Maweni ya pale Kigoma, mleteni moja kwa moja huku, yuko Singida. Siku hiyo ilikuwa mbaya kabisa, yani nyumba ilijaa watu, watu wanalia kwamba labda amekufa au bado hajafa. Baada ya hapo sasa ndo wakanisafisha kwenda Itigi. Sasa waliponisafisha ndo sasa hiyo awamu ambayo nilitoroka, hali ilikuwa mbaya huko Itigi, nikaamua kutoroka, nikarudi kwenye maombi. Nilikuwa nasikia kila anayeongea na ninatamani kumjibu ili na mimi niongee, lakini kwa sababu ule moyo ulikuwa, mapigo ya moyo yanaenda kwa kasi miezi 7, kumbe ule moyo ulikuwa umeshakuwa kidonda. Nikijaribu tu kuongea ni kama mtu ameshika sindano ameichoma kwenye moyo na kuniumiza.
Kwa hiyo ilinipelekea kwamba nikinyamaza angalau nipate msaada wa kuwa na amani kwenye moyo. Yaani hilo tatizo limeisha kabisa baada ya kurudi kumtumikia Mungu, limeisha kabisa. Na kila ninaposimama kumtukuza Mungu, yaani tatizo linaisha kabisa. Wala sasa hivi sijisikii maumivu yoyote. Damu ya Yesu ilishaniponya kabisa. Kitu ambacho nawashauri wale wanaopitia magonjwa, kwa wababa wawe na uvumilivu. Kwa mfano tatizo likimpata mwanamke, mwanaume awe na mvumilivu kama mume wangu aliyevumilia. Yaani tangu tatizo linishike, nilikuwa na mtoto wa tatu, mpaka sasa nina watoto 7 na wote wameshakuwa. Lakini mume wangu tangu hapo alifanya kazi yeye mwenyewe, alikuwa anabeba kuni, anachota maji, anapika chakula kabla watoto hawajakuwa. Mpaka kijijini walikuwa wanamcheka, wanamshauri alete mke wa pili, yeye anakataa kwamba mimi nina agano la ndoa, siwezi kuvunja ndoa yangu. Kila siku anamcheka kwamba anafanya kazi kama wanawake, lakini alivumilia, akavumilia kubeba kuni na kupika chakula na kuchota maji na kulima peke yake. Huo ndio ushindi aliyoupata. Mpaka sasa wakawa wanamwambia kwamba sasa utakaa na mke ambaye hafanyi kazi, na nikijaribu tena kufanya kazi ngumu, ule moyo unarudi. Kwa hiyo mpaka sasa mume wangu aliamua kunibeba ili kusudi nisifanye kazi ngumu au nisibebe mizigo mizito, ili kwamba ule moyo ukatonesha tena. Kwa hiyo mume wangu alivumilia kabisa, mpaka sasa tunaimba naye, tukienda kwenye huduma yoyote tunaimba naye. Alivumilia na watu wakaona kwamba amevumilia. Kwa hiyo nawashauri hata wa baba wengine, ukipata tatizo mke wake akiugua, usifanye urahisi wa kuoa mke wa pili. Wewe vumilia tu kwamba kila jaribu linapokuja mbeleni kuna ushindi. Kila tatizo linapokuja mbeleni kuna ushindi. Zaidi watu wasimame katika mambo ya Mungu, wasiende kwenye ushirikina, wamtegemee Mungu, wategemee maombi, wategemee neno la Mungu. Mungu ndiye ana uwezo wa kuponya kila tatizo. Walio na matatizo ya ndoa wamwambie Mungu awasaidie tu, wasitumie madawa ya kienyeji wala madawa ya mapenzi. Yesu ndio anatoza kila jambo. Walio na matatizo ya watoto ambao hawapendi shule, ni kuwaweka kwa Mungu. Mungu awasaidie na kuwapa ufahamu na akili nzuri mashuleni. Pengine watoto wanafeli, lakini ukimtegemea Mungu kwa kila jambo na kuwaombea watoto wa mama, ninawashauri cha kwanza kuwa wavumilivu katika ndoa zao. Hata kama mume wako amepata tatizo au na tatizo la ndoa, kwamba usitoe siri mitaani, siri yako ya tatizo yako aijue Yesu tu. Kila hitaji mwambie Yesu, atakusaidia na atakupa uvumilivu na ushindi. Halafu wamama tuwaombee waume zetu, maana shetani wa tamaa amesimama kwamba mume wako anaweza kuwa na tamaa akatamani wanawake wengine, lakini ukamweka mbele za Mungu, ukamwombea mume wako na kumbeba kama Abigaili, kwamba tuwaombee waume zetu na watoto wetu, maana sisi wamama ndo walinzi wa kuombea ndoa zetu na watoto wetu, ili Mungu asimame katika ndoa, asimame katika watoto, asimame katika uchumi, asimame katika kila kazi na kila huduma tulizo nazo. Na washauri wote wanaomsikia kwa njia ya redio kwamba tukimtegemea Mungu kwa kila jambo, yeye atasimama. Zaidi bidii ya kuomba na bidii ya kusoma neno ndio ushindi wa majaribu yote. Ukipata jaribu usiweze kumwambia jirani kwamba nisaidie. Jaribu anayoliondoa ni Mungu, na bidii ya maombi na bidii ya kusoma neno la Mungu ndio ushindi wa kushinda tatizo au jaribu tunalolipata kama wanadamu.
Na kuhusiana na swala zima la uimbaji ilikuwaje sasa? Ulisema sasa ukaanza kuimba makanisani na ukawa umempata huyo producer ambaye aliahidi kukufanyia huduma hiyo ya uimbaji. Ilikuwaje kilichofuata baada ya hapo? Kuna nyimbo ambazo ulirekodi, makubaliano yenu yalikuwaje katika swala zima hilo la kurekodi nyimbo?
Makubaliano na huyo producer alikubali kunirekodi, halafu akasema kwamba ukishalipa deni ujipange ili nikusaidie napo habari za mkanda wa video. Sasa ikakutana mimi nimebeba mzigo wa kusomesha watoto, uwezo huo sijaupata. Nikasema kwamba hii kazi ya Mungu, kwa sababu hata kulipia studio imekuwa ni kwa ajili ya watu wanaojitoa wakisikia ninaimba hizi nyimbo makanisani. Nilipoenda kuimba kanisa la Kasulu, kanisa la Dayosisi Kasulu la Anglikana, mtu mmoja akajitoa kushuti wimbo mmoja ule wa sadaka unaosema kwamba kila apandaye haba, akashuti mkanda wimbo mmoja akajitolea, alikuwa ameupenda. Kwa hiyo mkanda, nina wimbo huu mmoja wa mtu aliyenidhamini.
Yaani unamaanisha kwamba kwa upande wa video ndio tayari umesha rekodi wimbo mmoja, si ndio?
Video ni wimbo mmoja, lakini kila kanisa ninaloenda wananiuliza CD za video za nyimbo zako, ninawaambia sina. Kila kanisa, yani kila kanisa nikienda tu wananiuliza una CD za kuuza za video? Nawaambia mimi bado. Wakasema jipange, nyimbo zako zinabariki, tunataka video, lakini kwa sababu labda Mungu, wakati wa Mungu bado. Lakini ninajua kwamba Mungu aliyenipa kazi hii ndiyo atakayemaliza na kazi ya video.
Na baada ya kuugua na yote ambayo yaliendelea, ukasema ukaingia studio kurekodi. Ni nyimbo ngapi ambazo ulizirekodi sasa ambazo umezikamilisha hadi sasa?
Nilirekodi albamu ya kwanza nyimbo 8, halafu albamu nyingine ya pili nikawachangisha watu tu, wakanichangia, walimu wa shule wakanichangia, nikaenda tena kurekodi albamu ya pili ina nyimbo nyingine 8. Bado ni hii moja tu, maana watu wanatamani na mimi ninatamani kiwango hicho Mungu anifikishe, lakini kwa sababu ya maisha ya kijijini halafu na mzigo wa kusomesha watoto siwezi. Lakini kama kuna watu ambao wataguswa kwa ajili ya kuieneza Injili hii, kunisaidia kueneza Injili, maana hata Paulo mtume alisema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 9 kwamba askari hawezi kwenda vitani kwa gharama zake. Kwa hiyo watakaowiwa moyo mtakatifu wa kunisaidia kueneza hii Injili wanisaidie ili kunichangia hata kuanzia 1000 1000, ikiwa 1000 1000 kama mikoa mitano naweza kueneza kwa ajili ya kueneza, kufanya video kwa ajili ya nyimbo hizi, ili nikatangaza ujumbe hata katika mikoa mbalimbali wakasikia neno la Mungu. Malengo yangu, Mungu akinijalia na mimi mwaka 2020 anipandishe kiwango cha uimbaji. Kwanza nipate mialiko kwa ajili ya huduma hii ili nieneze Injili, maana neno la Mungu linasema enendeni ulimwengu mzima mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Kwa hiyo siwezi kujua kwamba niende Tabora nifikie kanisa gani, niende Mwanza nifikie kanisa gani, ili wale wanaosikia neno hili au shuhuda huu, na mimi natamani wanialike kwenye makanisa yao na kwenye mikutano mbalimbali, ili na mimi nifike huku na huku nitangaze neno la Mungu kwa njia ya uimbaji. Alafu na mimi ningependa nipande kiwango cha video, ili kwa njia hiyo pale ambapo sikufika mimi, neno la Mungu kutoka kwenye kinywa changu liwafikie watu na ujumbe wa Mungu uwafikie watu. Maana katika hii albamu ya pili nimerekodi habari za nyimbo za siku za mwisho, roho ya mpinga Kristo. Hii albamu imebeba ujumbe wa nyimbo za siku za mwisho, habari za mpinga Kristo. Kwa hiyo sitafika kila mahali na kila mkoa na kila eneo kama sikupata mwaliko wa watu wanaonihitaji kwenye makanisa yao na kwenye mikutano mbalimbali ili niweze kufika. Hilo ni la kwanza. La pili ni hili, watu wanisaidie, waguswe kwa ajili ya hii kazi ya Mungu, aliye na 500, aliye na 1000, aliye na 10,000, ili na mimi nipande kiwango kwa ajili ya kueneza Injili, wale watu wasionitazama kwa macho wakasikie hata ujumbe kwa njia ya video kwenye nyumba zao, ujumbe wawafikie watu kwenye nyumba zao na kwenye simu na pengine pote ufikie hata Tanzania nzima na nje ya nchi, ili ujumbe wa Mungu wafikie watu, ili watu wanisaidie kwa njia hiyo, waguswe, makanisa yaguswe, watu binafsi waguswe, ili kueneza Injili, kunisaidia kwa pesa, ili niweze kwenda kiwango cha video, ujumbe uwafikie watu zaidi. Mawasiliano wanayotaka kunipata, namba ya kwanza ni namba ya Voda 07 58 93 91 55, 07 58 93 91 55.
Namba ya Haloteli 0621319826. Narudia tena 0621319826. Hayo ndiyo mawasiliano ya namba ninazotumia kwenye simu yangu, utanipata Kinazi, Kigoma. Naitwa Jesca Fedes.
Kila apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukali tavuna ukarimu. Kila apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukali tavuna ukarimu. Kila apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukali tavuna ukarimu. Kila apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukali tavuna ukarimu.
Panda kwa gharama na machozi utavuna kwa furaha. Sadaka ya Kornelio Mungu aliikubali. Mungu huwapenda watoao kwa moyo wa ukarimu. Sadaka ya mjane Bwana Yesu aliikubali. Ukiwa na vingi kwako Mungu anataka vingi, ukiwa na vichache kwako Mungu ataka vichache. Toa kwa ukarimu na moyo wa upendo utabarikiwa. Toa kwa ukarimu na moyo wa upendo utabarikiwa.
Kila apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukali tavuna ukarimu. Kila apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukali tavuna ukarimu.
Ujumbe wa nabii Hagai anasema kwamba mnakaa katika nyumba nzuri zenye mapambo, wakati nyumba ya Mungu ihali ya kuharibika. Mnakalia sofa, madhabahu yangu ya chaka. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu amechukia. Mtapanda mbegu nyingi, mtavuna vichache. Mtakula bila kushiba, walio na mishahara mifuko yao itatoboka. Mtakula bila kushiba, walio na mishahara